فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Swala nyingine, muulizaji anasema mfanyakazi wangu wa nyumbani alikwenda kwao likizo, aliporudi akajua kuwa ni mjamzito. Nimeamua kumrejesha kwao, atakwenda kuitoa hiyo mimba, halafu atarudi tena kwangu kuendelea na kazi. Je, mimi kama ndiye mwajiri wake nina jukumu lolote kwa hilo atakalolifanya, kwani ameniambia hayo yote? Jawabu ni kwamba bila shaka kutoa mimba ni jambo ambalo halijuzu, kwa sababu huyo ni kiumbe Mwenyezi Mungu ameshamuumba katika tumbo la mwanamke. Kwa hiyo haimfalii mtu yani kumhujumu na kumuua, ingawa pana khilafu baina wenye ilmu. Wengine wanasema ikiwa kabla ya miezi 4 hapana neno, lakini kauli ambayo inategemewa na ndiyo inatolewa fatwa na mufti wetu mkuu wa Oman Samahat Sheikh Ahmad Al-Khalili hafidhahullah wa raah ni kwamba haifai mtu kuitoa mimba hata katika awamu zake za mwanzo kabla ya miezi 4, yani kabla ya kupuliziwa roho, kwa sababu pia huwa ni kiumbe chenye uhai, ingawa bado hakijapuliziwa roho, lakini uhai, na kwa ajili hiyo ndio kinakuwa katika tumbo. Kwa hivyo hili ni kosa, isipokuwa inapokuwa ni dharura iliyokuwa inampelekea mwanamke kuhatarisha maisha yake. Ikiwa mwanamke mjamzito, imethibiti kwamba mimba ile itaweza kumhatarisha maisha yake, au atasibiwa na maradhi makubwa ambayo pengine yatamharibia maisha yake, au atapoteza kiungo katika viungo vyake kutokana na kuendelea mimba ile kwa ushahidi wa madaktari. Kwa hali hiyo ndiyo inaruhusiwa kuitoa mimba, kwa sababu inatangulizwa maisha ya mama kuliko ya mtoto, kwa sababu mama ndiyo asli na maisha yake yapo kwa uhakika, wakati yule mtoto ni tunda, yani ni kizazi, na maisha yake vile vile si ya uhakika, haijulikani kama ataishi au hatoishi. Kwa hivyo haijuzu kuitoa mimba isipokuwa katika hali ya dharura isiyobudi kama hiyo, kuhofia mwanamke kuhatarisha maisha yake au kupata maradhi makubwa yatakuwa yanamharibia maisha yake, au kupoteza kiungo katika viungo vyake. Ikiwa itafikia hali hiyo, basi inaruhusiwa kuitoa mimba hata baada ya miezi 4 kwa ajili ya kuhifadhi maisha ya mama mtu. Na inapokuwa katika hali kama hii, inatangulizwa madhara madogo kuepuka madhara makubwa zaidi, kwa sababu mwanamke kama tulivyosema, yeye ndio asli kuliko yule mtoto ambaye ni tunda au ni kizazi. Kwa hiyo katika hali hii hatakiwi mtu ashirikiane na huyo ambaye anataka kuitoa mimba, na kwa ajili hiyo inamlazimu huyu mwajiri amnasihi huyo mwanamke kwamba asifanye jambo hilo, akaenda kwao, ende akailee mimba yake mpaka azae ndiyo arudi. Lakini ikiwa mwenyewe hakumsikiliza, kenda kayafanya hayo, basi itakuwa jukumu ni lake mwenyewe, si la huyu mwajiriwa. Lakini yeye asimuafiki na amnasihi kwamba jambo hilo asilifanye. Ama huko kumsafirisha, basi huko hakuna budi, kwa sababu ikiwa atabakia katika nchi ile, pengine patakuwa pana uzito juu yake hata yeye mwajiriwa, na vipi atakuwa anazalia katika nchi ya ugeni, wakati pale atahitajia matibabu, wakati pale itahitajia mpaka pengine shahada ya ndoa na mengineyo makubwa, yatakuwa ni matatizo. Kwa hivyo hana budi kumsafirisha, lakini amnasihi asije akaitoa hiyo mimba tena. Ikiwa tamkhalifu akafanya vile atakavyo yeye, hapo itakuwa yeye huyu mwajiri hana kosa, na jukumu la kosa lile ni lake mwenyewe huyu mfanyakazi. Wallahu a'lam.